Paula amemjibu Harmonize baada ya Harmonize kusema kwamba Paula alianza kumtongoza tangu mwaka 2017, na hata anavyosema "I hate him", so kwamba anamhate kwa sababu ya kumuumiza mama yake. Hapana, anamhate kwa sababu alimove on na mama yake wakati yeye alionyesha interest mwanzo. So Paula amekuja kumjibu na kumwambia, bana, ulianza kuchambana naye ndo baki huko huko, mimi usiniguse kabisa, mi namba nyingine ujue. Amejaribu tu kumpa onyo kama wewe unaivuta hiyo mdomoni, mi naivutia makalioni. Kwa hiyo tulia hapo hapo ulivyo, alafu endelea na mambo mengine, mi usinishike kabisa. So yeah, nani huyu anaitwa Paula. Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram pia taka mwita kijana, kaandika hivi: "Kijana, endelea kulewa, vuta bangi. Sasa sikia, achana na mimi, yani mimi niache kabisa, unanijua kichwa changu vizuri kabisa. Uliamua kuchambana naye na kumzalilisha, baki huko huko." Anasema basi baki huko huko please. Anasema nitakuchafua zaidi. Hii namba usiiguse kabisa, sitaki kukuvunjia heshima, siko kwenye mudi kabisa leo. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi. Kama wewe unavutia bangi mdomoni, basi mimi navutia makalioni. Sasa tulia. Harmonize katulizwa. Alafu nimekuja kuona kwa Harmonize naye ameandika niliwaambia pombe siwezi, mara 10 nikivuta na kuwa kama fala. Mkakimbilia press conference. Akamtagi huyu kijana wa Konde Boy anaitwa Zara Boy, akamwambia niongezee, nina mengi. Wananchi wanasema ongea ongea baba, tunataka kuyasikia. Kwa watu wanataka Harmonize aendelee kulewa, tuendelee kupata hayo madude ambayo anayasema anayo ameyaficha kwa muda mrefu, watu ndo wanayataka hayo. So hapa naona watu wengi wanasema huyu binti wa Kajala kapanic kwa sababu mamake wamemwambia vile na yeye wamemwambia hivyo, lakini ni tabia mbaya kutongoza wanaume lelelele lelelele, lakini ndo hivyo. Harmonize anasema bado ana mengi ya kuzungumza na jamii, so atazidi kulewa na atakuja kusema vyote. Sijui kama hii ndo showbiz mnayoitaga, lakini mimi naogopa kwa sababu mamake Kajala, babake, mimi sijawahi kuona wanahusishwa kwenye drama zozote za binti yao mpaka nilipokuja kuona Harmonize anaandika yote yale. Unajua kugusa engo ya wazazi ni engo nyeti sana. Sasa ukiona mtu anagusa mpaka huko, ujue hana cha kupoteza. Kwa hiyo Harmonize ameamua aweke vyote wazi na amemchanganya na mjukuu wa Masanja umo umo Bi Paula, amemchanganya pia kijana wa P-Funk Paul, sijui ndo anaitwa Paul. Anasema yeye ndo alimtongozea dada yake. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi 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 na kwa Kajala sijaona kama kajibu chochote, lakini kwa Paula ndo naona kajibu hivyo. Kajala yuko zake busy na mishe zake. Nafikiri alichokizungumza jana ameona kimetosha, so ameamua akae zake kimya. Lakini Harmonize anakuambia ni kubaya, ni kubaya na ataendelea kusema mengi. Kwa Kajala sioni kama kuna chochote, naona tu amepost watu wanampongeza kwa kupata ubalozi bas. Otherwise naona vitu kama you can be friends with people for years and it could take years to realize they were never your friends. So kama anamjibu fulani, lakini don't get twisted. Hii ameiposti muda mrefu kabla Harmonize hajaanza kuandika hayo maneno mengi. Bana, mimi sijui cha kukwambia ni kipi, lakini Paula kajibu na Harmonize kasema bado anaendelea kulewa kwa sababu ana mengi ya kuzungumza. Chochote kinachopita kwenye kichwa chako na kiworth, ili mradi usimvunjie mtu heshima, usivunje sheria. Drop your comment there. Bye bye.